Yesu anakuita ewe kijana, njoo. Wakati unaona kuna mpenzi wako fulani ambaye ni kama bado anakupenda, Yesu anakuita ewe kijana, njoo, ewe kijana, njoo. Sote tuliokoka tulikuwa tuna wapenzi, lakini tuliishi maisha ambayo tulichakaa, tulioza, tulikuwa tunanuka. Leo hii ndani ya Kristo hatuna wapenzi, lakini tuna ridhiko, tuna ladha, tuna uzuri upitao mpenzi wa kila aina. Nami nakuhakikishia maisha yoyote ya dhambi unayoishi ni maisha unayojichumia laana, na saa na wakati usioujua, huyo mpenzi atakutelekeza popote, atakuchezea na atakuacha popote. Leo unazini unajiona umewini, leo unazini unajiona umefanikiwa, lakini nakuhakikishia huyo unayezini naye atakuchezea na atakuacha popote. Hii ni kwa sababu Bwana asipoujenga mji, ajengaye afanya kazi bure. Ahadi zote wanazoahidiana wapenzi, wanazoahidiana wachumba ni ahadi za uongo. Ahadi ya Yesu Kristo pekee ni ahadi ya mpenzi wa kweli. Ahadi ya Yesu Kristo pekee ya kwa habari ya urithi wa ule uzima. Ahadi ya Yesu Kristo pekee kwa habari ya badiliko la milele. Miili yetu iliyokuwa imejaa kujizini, iliyokuwa imejaa tamaa za kila namna, ni miili iliyobadilishwa na kuvaa utu mpya wa Kristo. Hii ni kwa sababu tuliposikia neno lake na kungoja malangoni pake, ule uwezo wa milele ulio ndani ya Kristo Yesu ulionekana juu ya miili yetu kutufunika na kupoteza mvuto ulioko ndani ya dhambi. Mimi nakusihi ewe kijana, nakusihi ewe binti, usiendelee kubaki kwenye uzinzi kwa sababu unaona ni kama hautashinda, unaona ni kama wewe umeshafanya maovu, uendelee tu kuwa mwovu. Hapana, Yesu anakuita njoo. Saa hii unavyosikia hii sauti, Yesu anakuita njoo. Saa hii unavyosikia hii sauti, acha maovu yako, acha dhambi zako, utoke kwenye hizo dhambi, kwa kuwa hukumu ya Bwana inakuja. Nami niliposikia kwa habari ya kwamba Yesu leo aponya, nilisema iwavyo na iwe, lakini lazima nimwendee Mwokozi, lazima niuendee msalaba. Mwimba tenzi anasema hata nilipofika mahali pa msalaba nilifurahi sana, nilifurahi sana, kwa sababu hapo nilitua mizigo, nilitua mizigo. Ndio chanzo cha furaha, burudani, uzuri ndani ya moyo wangu. Uzuri, furaha, burudani ndani ya moyo wangu haitegemei swala na mchumba gani, nina pesa shingapi, nimekula chakula gani, ila uzuri na raha iliyomo ndani yangu ni raha inayotegemea Kristo anavyoongezeka na kuwa mwingi ndani yangu, ndio raha na bubujiko la kweli. Ewe kijana njoo, ewe binti njoo, toka katika